Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mambo vipi mtazamaji kupitia Siri za Bongo. Leo nakuletea ujio mpya wa Babu wa Loliondo. Imani yangu uko poa kabisa. Basi nikukumbushe kusubscribe kwenye channel yako ya Siri za Bongo. Langu jina Amsadat. Na imani wengi mnamkumbuka mchungaji Ambilikile Mwasapile maarufu kama Babu wa Loliondo, aliyehudumu maelfu ya watu ndani na nje ya nchi kwa dawa aliyoitoa kwa kipimo cha kikombe. Amedai ameoteshwa kuwa umati utarudi kijijini Samunge kupata dawa. Amesema ana uhakika wa jambo hilo kwa kuwa hata mwaka 2011 kabla ya maelfu ya watu kufika nyumbani kwake alioteshwa. Hivyo amejiandaa kuweka miundombinu bora zaidi na hasa ujenzi wa vibanda atakavyotumia kutoa huduma. Mchungaji Mwasapile alisema hayo kipindi ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi ambapo ilikuwa mwaka 2017 mbele ya ujumbe wa naibu waziri ofisi wa TAMISEMI. Miongoni mwa waliofika kupata kikombe kwa gharama ya shilingi 500 mwaka 2011 walikuwemo wafanyabiashara maarufu, wanasiasa na viongozi waandamizi serikalini. Akizungumzia dawa yake anayoidai inatibu maradhi mengi, amesema kwa sasa anaitoa kwa watu wachache wanaofika kijijini hapo. Mpaka sasa hivi hii huduma inaendelea, mtazamaji, ninavyokuambia. Hii huduma anaendelea nayo, lakini watu wamepungua, lakini yeye imani yake ameotesha kwamba watakuja umati mkubwa. Miongoni mwao amesema ni watalii wanaofika kutembelea vivutio vya kitalii vilivyopo katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, yani NCAA, na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Huwa nawauliza watalii namna walivyoifahamu dawa yangu, wanasema habari za kikombe cha babu imeenea katika nchi zao za Ulaya na Amerika. Amesema Mwasapile aliweza kuelezea hivyo kwamba yeye kikombe cha babu kimekuwa maarufu sana huko Ulaya na Amerika. Naibu waziri wa TAMISEMI Kakunda akiwa na ujumbe wake baada ya kupata kikombe alimshukuru mchungaji Mwasapile kwa alivyolifanya taifa kujulikana na kusababisha maendeleo ya kijamii katika kijiji cha Samunge. Na mtazamaji, kumbuka tu katika hicho kijiji kulikuwa na miundombinu mibovu sana kiasi kwamba barabara zilikuwa haziko sawa na vitu vingine, lakini baada tu ya babu Ambilikile Mwasapile kufanya hiyo huduma yake ikaonekana kwamba kuna uhitaji mkubwa wa huduma na uboreshaji wa miundombinu, ndipo wakafanya hivyo. Akaendelea akasema ametoa mfano wa barabara ya kutoka wilayani Longido na Kigongoni wilayani Monduli ambazo zimeboreshwa kutokana na idadi kubwa ya watu waliokuwa wakifika kupata huduma ya dawa. Amesema hata huduma ya mitandao ya mawasiliano ya simu ilifika eneo hilo kwa haraka kutokana na watu wengi waliohitaji kuwasiliana na ndugu zao. Basi ikawa fursa pia kwenye mitandao ya simu. Lakini pia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro Raphael Siumbu amesema Mwasapile amechangia shughuli za maendeleo kutokana na idadi kubwa ya waliokwenda kijijini hapo na kusababisha mzunguko wa fedha kuwa mkubwa. Amesema watu wengi kijijini Samunge wamepanda miti inayotumika kutengeneza dawa hivyo kuchangia utunzaji wa mazingira na huduma za kijamii kuongezeka. Basi hivyo ndivyo alivyoweza kusema mzee wetu Ambilikile Mwasapile. Lakini pia kupitia East Africa TV mchungaji aliyekuwa akitoa huduma hiyo Ambilikile Mwasapile ameibuka tena na kutoa utabiri mpya. Mchungaji Mwasapile amesema kwamba Tanzania inaenda kuwa kioo na taifa la mfano ambapo mataifa mengi kote duniani yatafika hapa nchini kujifunza mambo mbalimbali. Akizungumzia kupungua kwa idadi ya watu wanaofikia kupata kikombe, mchungaji Ambilikile Mwasapile kunachangia na uvumi uliopo kuwa babu wa Loliondo alishafariki, huku baadhi ya watu wakionekana bado wakiendelea kufurahia huduma ya kikombe ambayo anaitoa Babu Ambilikile Mwasapile ambaye ni mchungaji. Ikumbukwe kwamba kati ya mwaka 2010 na mwaka 2011 huduma ya kikombe cha babu ilivuta maelfu ya watu kutoka kila kona ya nchi kwa kile kilichoaminika kutibu maradhi sugu ya Mwili. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa kipindi hicho cha Babu wa Loliondo. Lakini mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba katika hicho kipindi chake watu wengi sana walikwenda kuhudhuria na kupata hiyo huduma ya dawa au kikombe cha Babu wa Loliondo. Lakini Mwingira afunguka kumaliza Babu wa Loliondo ni kivipi? Ama mchungaji wa kanisa la Efata Ministry lililopo jijini Dar es Salaam, Josephat Mwingira amefunguka jinsi alivyomaliza Babu wa Loliondo na kikombe chake ambacho alidai kuoteshwa na Mungu. Akasema kwamba akizungumza kwenye ibada ya Jumapili ambayo ilifanyika hapo, ilikuwa tarehe 7 2019, Aprili 7, 2019, akasema kwamba mchungaji Mwingira amesema maombi aliyofanya ndiyo yalisababisha kupotea kwa Babu wa Loliondo na kikombe chake, kwani alichokuwa akifanya hakikuwa sahihi mbele za Mungu. Mwingira aliendelea kufunguka. Mwingira ameendelea kusema kwamba Mungu hawezi kuzungumza na mtumishi wa Mungu kuhusu kuponya watu kwa miti, kwani Mungu huongea juu ya kunusuru roho za watu. Hivyo kama ni kuponya watu kupitia miti, basi ataongea na mtaalamu wa masuala ya miti ili awafanyie utafiti. Ila kwa mchungaji kutumia miti kuponya ni sawa na uchawi. Hivyo ndivyo alivyoweza kusema Askofu Mwingira. Hakuishia hapo, lakini akasema ikaja la Loliondo na yenye ikabeba. Mungu haongei na miti, Mungu anaongea na watu. Sasa huyu anayesema Mungu alionyesha miti, Mungu akuonyeshe miti badala ya kuonyesha watu. Mungu hasemi ni sisi kuhusu miti, hasemi na sisi kuhusu miti. Ataongea na madaktari wafanye utafiti kwa miti. Sisi tunaongea na roho, miti ya nini? Akahoji hivyo na akasema pana mgawanyo wa kazi. Ukiwa mhubiri unahangaika na miti ni uchawi. Amesema mchungaji Mwingira. Lakini pia akaendelea akasema kwa kukumbuka tu kwamba labda ikumbukwe tu kuwa mwaka huo 2011 mchungaji mstaafu wa kanisa la Kiluteri Tanzania Ambilikile Mwasapile alisema kuwa ameoteshwa na Mungu mti wa kutibu magonjwa mbalimbali ikiwemo ukimwi na kukusanya maelfu ya watu akitibu kwa shilingi 500, huku mamia ya watu wakipoteza maisha wakiwa njiani kwenda nyumbani kwake Loliondo kupata tiba. Hivi sasa mchungaji huyo akiendelea na tiba zake, asema kwamba kama alivyosema kwamba mwanzoni ameoteshwa kwamba umati mkubwa unakuja kwa kipindi hicho kijazo, atakuja na watu wengi sana kwa ajili ya watakuja watu wengi sana kwa ajili ya kupata tiba kupitia yeye, kwa sababu yeye bado anaamini kwamba Mungu ndiye anayemtumia kufanya hizo kazi. Kwa hiyo bado anaamini kwamba katika huduma yake atafanya huduma kwa weledi zaidi au kwa upana zaidi, kwa sababu kuna vitu vitakuwa vimeboreshwa, miundombinu itakuwa imeboreshwa. Hata hivyo yeye amesema kwamba ataongezea idadi ya makazi, yani vibanda atakavyokuwa anashughulikia wagonjwa wanaokuja watakaofikia katika hivyo vibanda. Hivyo ndivyo alivyoweza kusema Babu Ambilikile Mwasapile. Sasa mtazamaji, kupitia huyu mzee, vipi una maoni gani kuhusiana na hiki anachokifanya huyu Babu wa Loliondo, au kile ambacho anazidi kusema au kuhakikishia umati au umma kwamba yeye bado atakuja na nguvu kubwa kwa ajili ya kutibu watu? Mtazamaji, maoni yako ni ya muhimu sana kwenye komenti yako hapo, kwamba inawezekana labda kuna ndugu yako au jamaa yako alivyoenda kupata hiyo huduma kwa Babu wa Loliondo aliweza kupona au la. Sasa nataka utuambie kwenye maoni yako kwamba aliweza kupona au hakupona, na vipi mtazamo wako kwamba huyu babu alikuwa anazingua au alikuwa anatibu kweli, kwa sababu ukikumbuka hapo nyuma kuna viongozi mbalimbali wa serikali Tanzania waliweza kuhudhuria pia kwenda kunywa hicho kikombe cha babu. Kama unavyoweza kutazama kwenye hizo picha mtazamaji, kuna watu wengi sana ambao kwa kipindi chake hicho cha kati ya mwaka 2010 na 2010 na 2011 watu wengi walimiminika kwenda Samunge huko Loliondo kwenye kwa ajili ya kupata hiyo huduma ya kikombe cha Babu wa Loliondo, au kwa jina lake ambalo ni lenyewe ajulikanaye kwa jina la Mchungaji Ambilikile Mwasapile. Kuna watu wengi sana walikwenda kwa ajili ya kupata hivyo vitu. Mtazamaji, mimi kikubwa nachotaka uniambie ni maoni yako wewe, labda unazungumziaje kwenye hili swala la Babu wa Loliondo na huu ujio wake anaotaka kuja tena kwa ajili ya kufanya hii huduma. Mtazamaji, naomba niambie kupitia ukurasa wa comment hapo. Ulikuwa na mimi langu jina Amsadat, na kupitia hapa hapa Siri za Bongo usisahau kusubscribe, usisahau kwa sababu ni kitu cha muhimu, na pia nikukumbushe kwamba kama hujatazama na video zingine zilizowekwa hapo nyuma, basi unakuwa umekosa uhondo mkubwa. Nikujulishe tu, nikukumbushe tu kwamba katazama video zingine ili uweze kuelimika na kupata vitu vingi zaidi kupitia hapa hapa. Ulikuwa na mimi Amsadati, bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.